Njia, tunaomba njia. Tunaomba njia, tunaomba njia. Tunaomba njia.
Yaani hata mzee Tarimo angekuja angeona hii hali. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Usiwe na wasiwasi, amani ipo. Amani ipo. Yaani ndio maana jana nimeomba tutumie sana busara mzee wangu.
Afande.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Ilikirowa ulioko kata ya Lemara jijini Arusha. Tumekuja kuripoti mwendelezo wa taarifa ambayo tulianza kuripoti juzi usiku kuhusiana na kifo cha Bariki Tarimo. Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 41 hivi, ambaye alifariki dunia kutokana na tatizo la kensa. Kwa muda mrefu wananchi wa eneo hili, majirani, ndugu, jamaa na marafiki walimuuguza Bariki kwa kutoa michango yao tofauti tofauti, kwa kujichangisha kutumia madaftari ili ingalau Bariki awe hai ama aweze kupata matibabu. Lakini juhudi hizo zilifanyika, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi Bariki. Hilo halikuwa tatizo, lakini tatizo limetokea baada ya Bariki sasa kufariki. Inaweza kwamba siku ya tukio hapa tuliposimama ni eneo ambalo inaweza kwamba la baba yake lina ukubwa kama wa ekari 6 hivi. Lakini kwa sababu Bariki pia alikuwa anaishi maeneo haya, inaweza kwamba ndugu ama wanaohusika wanasema kwamba hapa Bariki hapaswi kuagwa, anapaswa eneo lake yeye ni huko maeneo ya Sakina. Lakini wananchi kwa sababu walikuwa na Bariki enzi za uhai wake, wakamlea, wakamtunza. Na Bariki inaeleza kwamba kwa mujibu wa historia alikuwa ni kijana mwenye nidhamu, lakini alikuwa anaishi na watu vizuri. Ulikuwa ukimtuma mahali anatii, au ukimpa fedha apeleke mahali anazipeleka kama zilivyo, na ukimtuma mahali kumnunua kitu akibaki na chenchi hata ni shilingi 100, Bariki alikuwa anarudisha. Aliishi na wananchi kwa amani na upendo, licha ya ndugu kumtenga na baadhi kumkataa. Lakini leo amefariki, ndugu hao hao wamejitokeza wakieleza kwamba Bariki hazikwi hapa, atazikwa huko maeneo ya Sakina. Juzi na jana mwenyekiti akajaribu kubeba jambo hili kuwasihi wananchi wawe wapole, kwa sababu ndugu wa Bariki wangeweza kuja kufanya maamuzi, ngalau kufanya maamuzi ambayo Bariki atazikwa wapi na vitu kama hivyo. Lakini kikao hicho ambacho kilikaa hapa zaidi ya masaa mawili kilikosa mwafaka, kwa sababu huyo kiongozi wa boma aliyekuja alikuwa akizungumza kwamba Bariki hapa hawezi kuzikwa kwa sababu yeye ni mtoto wa nje. Hivyo wananchi wakaanza kukasirika, kama unavyoona vurugu zilitokeza hapa na pale. Ikabidi mzee huyo ambaye amekuja kukaa hicho kikao, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu na wananchi walikuwa wanasubiria majibu zaidi ya 1000 kupata kipi ambacho amekuja nacho huyo mzee, ikabidi mzee huyo atolewe eneo la tukio, kwa sababu wananchi walikuwa na hasira, walikuwa wanataka wampige kwa sababu hakuwa na majibu yalikuwa anajitosheleza. Lakini tunavyozungumza mpaka sasa, bibi ambaye alisema hapa hakuna msiba, yeye mpaka sasa amejifungia ndani, na viongozi mbalimbali wamekuja hapa, mwenyekiti. Lakini tunavyozungumza hivi sasa wametoka na huyo mzee wa boma ili kwenda huko Sakina kwenda kuangalia eneo ambalo atazikwa Bariki. Lakini wananchi wameeleza kwamba hawana tatizo na atakapozikwa Bariki, bali wao wanataka wamzike Bariki kwa heshima kwa sababu alikuwa mtu mwema. Lakini wanaambiwa kwamba kwa sasa hakuna msiba, licha ya kwamba Bariki alikuwa anakaa hapa. Hicho ndicho ambacho kimewakasirisha zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wananchi wametulia, wanasubiria majibu kutoka sasa kwa hao ambao wameenda kuangalia hilo eneo ambalo la Sakina atakapozikwa huyo Bariki. Lakini kama unavyoona, Bariki alitengwa kwa muda mrefu na ndugu jamaa na marafiki, na eneo ambalo alikuwa analala, mazingira alikuwa anaishi na vitu kama hivyo. Tumekuonyesha uhalisia. Anapokaa hapa ni karibu na banda la ng'ombe, licha ya kwamba inaeleza kwamba baba yake ni mtu mwenye fedha na ndugu zake ni watu wenye uwezo, lakini Bariki hana ndugu wa damu wa kuzaliwa, bali ana watoto, ana ndugu zake ambao wameshare baba, lakini mama yake mzazi Bariki alishafariki pamoja na ndugu yake mwingine.
Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Tuko hapa, tutakuripotia kila kile ambacho kinaendelea mpaka pale Bariki mwafaka utakapopatikana, atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele. Apumzike kwa amani Bariki, mtu mwema. Huenda historia ya Arusha itamwandika kwa alivyokuwa anaishi na watu, kwa sababu ni mara chache sana kuona hivi watu wamekusanyika wengi na wanamlilia mtu mmoja ambaye enzi za uhai wake aliwatendea mema.
Mwenyekiti unene kamati. Mwenyekiti aunde kamati. Mwenyekiti aunde kamati.
Wazazi wake wana pesa, kwao kuna pesa. Bariki alikuwa analala kwenye zizi la ng'ombe. Bariki alikuwa analala na wafanyakazi wa ng'ombe kwenye zizi la ng'ombe hapa kwenye nyumba. Na Bariki kwao ni pale, pana kila kitu. Selfu kubwa. Bariki lakini alikuwa alali kwao, alikuwa analala kwenye zizi la ng'ombe. Bariki alianza kuumwa. Bariki leo hii tumempeleka Bariki hospitali, hajapata huduma ya ndugu yoyote. Matokeo Bariki amekufa. Ndugu wenye fedha wanajitokeza, wanasema wanataka Bariki wakamzike sijui wapi. Sijui mara Njiro, mara hapa hamna msiba. Tumeambiwa hapa hamna msiba baba. Kuanzia mwanzo tumeambiwa hapa hamna msiba. Tunachotaka Bariki hazikwe hapa tunapojua ni nyumbani kwao. Wakisema sio ndugu huyo, mwenye ndugu ajitokeze. Huyo ndugu wa Bariki ajitokeze tumuone. Tunachotaka serikali ingilie kati. Huyo mtu ambaye alimtelekeza Bariki, sio wananchi tukampeleka hospitali na pesa zetu, ajitokeze. Walikuwa wapi kuanzia uhai wa Bariki? Walikuwa wapi?
Aliyekuja hapo ni kakake Bariki, anaitwa Michael, na amesema anakuja kutupa mrejesho kwa ajili ya msiba wa Bariki. Sasa mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka wa msiba wa Bariki, na sisi kama wananchi wa Elikiroa tunahitaji mwafaka wa msiba wa Bariki.
Tujapata mwafaka. Bali azikwe porini limuumiza.
Tukae hapa tufanye msiba wa Bariki, tumwage, kama ni kwenda kuzika Moshi, kama ni kwenda kuzika wapi.
Hatukatai, lakini msiba ufanyike hapa, tumuage akazikwe.
Wananchi wa Elikiroa tunatoka tunaenda mpaka Moshi, kila mahali, nauli tunazo. Sisi hatuna shida na wapi anazikwa, ila mazishi yafanyikie hapa, tukae, kwa sababu ni kwenye familia ya Bariki, ni kwa mama yake Bariki, ndiko alikokulia hapa hapa, alikulia na baba yake hapa mpaka amekuwa mkubwa, anaenda shule Uganda, anarudi hapa.
Hatuna shida hiyo, tumeamua tu msiba
Bariki tunamfahamu kuanzia mama yake alivyokuwa nao hapa wakiwa wawili, wadogo zake wawili. Mama yake anaitwa Adela. Bariki alikuwekwa anakaa na mama yake, kulikuwa kuna nyumba kwa hapo mbele hapo, ndo alikokuwa anakaa na mama yake. Mama yake anasambaza maziwa, mama yake alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la vyakula. Kwa hiyo Bariki tukamfahamu. Huyu mama mkubwa alikuwa akai huku, alikuwa anakaa Nairobi, Kenya. Kwa hiyo baada ya mama yake Bariki kufa, huyu mama akawa analetwa na mzee, anakuja kulala hapa wiki mbili, wiki moja, lakini Bariki akiweko hapa. Baada ya huyu mama kustaafu kazi, akaja akaletwa huku sasa kuja kuhamia huku. Tarimo ndo akaanza kumpiga vita mtoto wake Bariki na kumfukuza nyumbani na kumpa vile vitu vya mama yake, makabati nini, na ndo Bariki akaanza kugafilika na kuwa kama kichaa, kuchanganyikiwa. Lakini Bariki alikuwa ni kijana timamu, baa za baba yake zote, kazi za baba yake zote alikuwa anazisimamia, mahesabu yote anapiga. Kwa hiyo kilichomfanya Bariki kugafilika mpaka kufikia wananchi kuwa wanampa kampani ni kutengwa kwa familia baada ya mama mkubwa kuja. Mama mkubwa alikuwa anakuja na kuondoka, anakaa wiki mbili anaondoka, anakaa wiki anaondoka. Lakini baadaye, baada ya mama mkubwa kustaafu kazi huko Nairobi, sasa akaja hapa akafanya makao, lakini pia Nairobi ana mji wake. Mji wa mama yake Bariki ulikuwa ni huu hapa hapa Elikiroa, kuna huko Sakina, kuna huku Mlimani, kuna Njiro. Kwa hiyo mama yake Bariki alikuwa ni tajiri anayejiweza, na baba yake pia akiwa ni tajiri anayejiweza, alikuwa ni mwalimu wa walimu chuo kikuu, yani maprofesa. Aliyokuja leo ni kaka yake Bariki anaitwa Michael, mtoto wa huyu mama wa Kikenya, huyu mama aliyokuwa anakaa Kenya.
Kwa kifupi hatuna shida. Naongea kama balozi wa mtaa wa pili jirani. Nasikia? Sisi shida yetu wangetukubalia toka mwanzo msiba uwepo hapa, shughuli zote zifanyike hapa. Alafu wao kama familia wanaamua tu kwamba hatuziki hapa, tunazika makaburini au tunazika kwenye eneo lake. Kwa hiyo sisi tungekuwa na kelele. Lakini tatizo tulivyokuja tu wakasema hapa hakuna msiba na kufukuza watu. Kwa nini kama wananchi tusichukie?
Ni kwamba huyu kaka aliyekuja Ina maana kwamba yeye atakaa hapo, ameshakuja tangia saa 12, ameshajazwa maneno na mama yake huko ndani. Kwa hiyo anachokizungumza pale kwenye kikao ni maneno ambayo ameshajazwa na mama yake. Kwa hiyo hapa kupata jibu mwafaka ni uongo, na ndio maana wananchi hawatokubali kulia na kupiga kelele kwa ajili ya Bariki. Sisi kitu ambacho tunataka kukifanya, tunataka tujue mwafaka kwamba Bariki tunamzika hapa au tunampeleka Rombo, lakini kusema eti Bariki anaenda kuzikwa Njiro, wananchi hawatakubali. Tutabeba huo mzigo, tutatafuta wazee wa huu mtaa wa Irkirua watatupa sehemu tutamzika Bariki, lakini hatumpeleki Njiro. Tunampenda Bariki sana, kwa ni mtu wa watu. Bariki ana hekima. Bariki ni mtoto ambaye ana uwezo wa kubeba jambo la mtu. Hata umtume Bariki mara 20 kwa siku anaenda. Bariki hata umpe 200,000 ukamwambia sasa hivi Bariki chukua milioni 1 hii ipeleke mjini, Bariki atafika. Hata ikibaki chenchi shilingi 200, Bariki atairudisha kwa hekima. Yaani tumejifunza kama sisi wanawake tuliofunga matumbo kwa ajili ya Bariki, tumebeba uchungu mkubwa sana na tumejifunza vikubwa juu ya Bariki. Amani, yani sisi tunachokiomba, huyo mama hata aungane na watoto wake, sisi hatuna shida. Huyo mama hata amue kukusanya watoto wake wote ajifungie nao humo ndani, sisi hatuna shida. Tunamuomba tumstiri Bariki kwa heshima kubwa, na wala hata tuona kwake. Hata tusikie amefia humo ndani, atabaki humo humo ndani, sisi hatutakuja. Lakini tutamtenga kama kijiji. Tunamuomba, tunawaheshimu, tunawapenda. Watupe Bariki tumzike kwa heshima.
Hapa ni hivi, Bariki alikuwa anakaa hapa na mama yake ambayo ni marehemu, na baada ya mama yake kufariki, huyu mzee akawa anakaa hapa na Bariki. Muda ambao ulienda ulisonga sana, ndo akamleta huyu mama hapa kuja kumtambulisha kwamba niko hapa. Alipokaa hapa, kwa hiyo Bariki alikaa hapa muda mrefu sana. Yaani Bariki hadi alivyozidiwa tukaja kumtoa ndani, tukawa tunamchangia changia michango, hana ndugu, hana chochote. Sasa hivi mtu asiseme Bariki ana ndugu. Sisi watupe marehemu wetu tumzike wenyewe. Sababu sisi, mimi anakula kwangu pale, mimi mama ntilie. He? Tunamtunza Bariki mpaka nimefilisika. Tumepitisha mchango na mwenyekiti mara nyingi mara nyingi mara nyingi, haonekani ndugu, haonekani chochote. Sasa hivi wanataka kumhamisha tena Bariki wampeleke sijui wapi mahali hapo hapajulikani. Sisi hata huko hatujawahi kwenda. Yaani hapa itakuwa mbaya, kwa kweli itakuwa mbaya. Yaani itakuwa mbaya. Hey, hamna mbaya nzuri, tuko tayari tufie magereza lakini tuoneshe historia. Hey. Sio tunachinja, hatuchinji kitu cha mtu. Sisi tunataka hivi, hatuchukui kitu cha mtu, hatutaki mambo ya mtu yeyote. Tunachotaka tumuhifadhi Bariki. Hapa tu tumlete hapa, tumwage hapa, aondoke aende kama alivyokuwa anakaa hapa. Wewe umeona mazingira Bariki alikuwa analala. Umeingia na umeona mwenyewe, sio ya kuhadithiwa. Sasa hivi nakuaje tena Bariki ateseke? Kwenye akiwa hai ameteseka, amekufa tena ateseke. Sisi tunachotaka tumuhifadhi Bariki. Hapana, baba yake alikuja, ile gari iliyokuwa pale ina miaka ya Bariki, ya mama yake Bariki. Sawa. Na huyu mama hapa ndo aliokuja hapa, mfanyakazi wa hapa wa kwanza.
Kweli Bariki nilimlea na kakake marehemu, alikuwa kilema. Niliwalea sana. Niliwalea sana. Kakake alikuwa kilema, alikuwa haamki, hatembei. Alikufa na miaka 8 huyo kakake. Kwa hiyo nilikaa nao kule Mianzini na mamake akiwa mdogo. Nikakaa pale miaka 2. Ndugu ya mama akaniletea vurugu, nikaondoka pale, nikawaacha pale. Lakini yule kakake alivyofariki kweli nilienda kumzika. Akazikwa pale kwenye zile nyumba za Mianzini. Kwa hiyo mamake alikuwa anakaa pale, alikuwa na mifugo pale, alikuwa na mifugo hapa. Hili shamba ndio mamake alikuwa analima. Kuna wafanyakazi walikuwepo, bwanangu alikuwa mfanyakazi wa hapa, analima hilo shamba. Wanalima mboga, wamefuga nguruwe, ng'ombe, kila kitu hapa. Kwa hiyo walikuwa wanavuna, baba akija anashukia kule, anakaa kule, huku mama labda ndo analetwa analala hapa, anarudishwa kule. Kwa hiyo maeneo alikuwa anakaa ni kule akiwa mdogo. Alivyokuwa mkubwa mamake alivyofariki ndio na kisomo, na alikuwa anasoma. Alivyokuwa anasoma mamake akamsomesha, mamake alivyofariki ndo akaendelea na masomo. Alivyomaliza masomo ndo babake akamleta huku, ndo akakaa hapa mpaka mauti ilivyomkuta. Kwa hiyo kule Mianzini hatujui huko nyumba zinaendeleaje, hatujui zinafanyaje. Yaani huyu alikuwa hajawahi kukaa hapa huyu mama. Makao yake alikuwa Nairobi. Kazi alikuwa anafanya Nairobi. Na baba pia alikuwa Nairobi. Kwa hiyo akiwa likizo ndo kama mwezi wa 12 ndo anakuja hapa, anakaa siku 2 anaenda Rombo, siku 2 anarudi Nairobi kikazi. Kwa hiyo alivyostaafu kazi ndio akaja hapa. Sijajua ni afisa kilimo, sijajua alikuwa anafanya kazi Nairobi.
Mke wake ndiye alikuwa afisa kilimo hapa mkoani. Mimi sijaelewa kwa kweli. Sijaelewa kwa kweli. Yaani mtoto yani namuheshimu sana, yani ananiita mimi kama mama. Alikuwa ananiheshimu kama mama. Hata kapicha kake nako kadogo. Alikuwa mdogo jamani. Namuheshimu sana Bariki, alikuwa ananiheshimu kama mama. Sijajua kwa nini huyu mama anamnyanyasa na baba yake kwa kweli. Hiyo mazingira Bariki aliyoishi sio ya huyo kijana. Amesoma sana, alikuwa ni kijana mwenye kazi nzuri. Lakini basi tu jamani. Basi. Kwa nini ateseke hivyo? Jamani, jamani wa mama, muangalie watoto wenu. Mkae na watoto wenu vizuri jamani. Msije mkasambaza watoto kwa kweli. Hiyo ni kitu na ambacho nawaombeni wa mama na wa baba. Muangalie maisha yenu kweli, sio maskini. Kuna mtoto mama alifia Ulaya. Mwezi mzima tulikaa hapa. Hamna chai, hamna nini, jumuiya inakuja kila siku inaomba hapa. Hamna chochote walichopata wanajumuiya. Mpaka akaenda mwezi ulivyoisha tuka nani manani alivyomaliza nani yao huko Ulaya, mwili ukaletwa ukashushwa nani Kia airport. Walivyoshusha airport wakapakia mwili wakaenda Rombo kuzika. Na sisi wananchi wa hapa tukatoka tukamsindikiza kwa niaba ya Bariki, tukamsindikiza yule mama Rombo kuzika huyo mtoto wake. Sasa kwa nini huyo amtenge? Alizaliwa pale Mianzini kwa mama yake huko kwenye hizo nyumba anazosema. Kweli alizaliwa pale, hata kaka yake alizaliwa pale na alikulia pale mpaka alikuwa shule ya msingi, ndo mamake alivyokufa ndo naona akaletwa hapa. Mamake Bariki na huyu baba ndo walilinunua, sawa, kwa hela za kigeni. Kwa Banyani. Kwa hiyo Wabanyani alikuwa anataka hela za kigeni, baba sasa alikuwa huko Kenya, wakachanganya na mama akanunua ili eneo. Huyo ameletwa tu akae hapa angalia, alikuwa Nairobi yeye, hajui mama, hata huyo mama alikuwa hamjui. Hamjui. Mama Adela alijenga, alikuwa amefuga nguruwe, ng'ombe na kuku. Mamake Bariki. Hii ilikuwa ya mifugo, alikuwa na ng'ombe wengi sana na nguruwe. Huyo hawezekani huyo. Huyo hatumwezi. Nakwambia tulikuja kwenye msiba wa mtoto wake. Anatuacha tumekaa, anaenda kuingia ndani analala. Kwa hiyo mtu ukija pale unakaa pale unaondoka. Hapo chini hapo alifia hapo. Alifia hapo. Tulikuja hapa kuomba kuni, tuko pale kwenye msiba tunaomba kuni. Alisema hamna kuni. Hata magunzi ya kuwashia moto akasema hamna. Na ni mtoto ni, yani ni wifi yake. Ni wifi yake. Ni wifi yake. Wifi yake.
Kwa majina naitwa Hashim Isa Kieti, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Elkiroa. Kikao tumeanza zaidi ya saa au saa na nusu, lakini naona mwafaka kidogo unakuwa ni wa taabu. Tuko na wazee pale, tuko na majirani ambao waliishi na Bariki na wanamfahamu vizuri. Kilio cha wananchi ni kwamba wanataka msiba wa Bariki uombolezwe eneo hili, lakini pia tuambiwe, wananchi wana hamu ya kumwaga Bariki, ni mwenzao, ameishi nao vizuri. Bariki amekuwa ni mtu wa jamii, amekuwa ni balozi mzuri, lakini wao kama familia wamekuwa na sababu zao za kusema kwa nini Bariki alijitoa kwenye familia au kwa nini Bariki ameishi maisha haya. Familia hii wana eneo kubwa, wana uwezo, lakini maisha aliyoishi Bariki si maisha ya kawaida. Nafikiri kwa siku za nyuma mmeona Bariki alikuwa akiishi mimi nijaribu kusema ni kwenye zizi kwa sababu kuna ng'ombe sawa. Kwa mrejesho wa kikao ni kwamba amekuja msemaji wa familia kutoka Dar es Salaam, na mimi ndio nilimsihi sana aje kutokana na hali halisi ilivyo, lakini majibu ambayo anatupa ni kwamba hayaridhishi. Anataka kuwa msiba usikaliwe hapa, msiba ukakae Moravian, ambapo anasema ndio eneo la Bariki. Lakini tumejaribu kuhoji kama msiba ukienda Moravian, Moravian yuko nani kule? Akasema ndilo eneo alilopewa. Lakini mimi nimejaribu kuhoji, kuna dada anayeitwa Joyce ambaye pia alizaa na huyu mzee, yuko pale. Kama ni eneo la Bariki, ilikuwaje na mama mwingine akakae pale? Majibu aliyonijibu ni kwamba mimi sijui kama pale pana apartment, kwa hiyo Bariki ana sehemu yake na yule mama mwingine ana sehemu yake. Lakini kuna mzee anaitwa Yonanko, aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa muda mrefu, anamwambia ni laana mnazibeba, kama eneo hili ni la Tarimo na Bariki ni mtoto wa Tarimo, Hivi shamba hili lina zaidi ya eka 10 na kwa nini lisitengwe eneo dogo Bariki azikwe pale? Hoja ya msingi anasema sio eneo la Bariki, na kwamba kitu ambacho kimenisikitisha sana, alisema eneo hili limeshagaiwa la mama huyu na Bariki ni mtoto wa nje ya ndoa. Hilo kwa kweli limetusikitisha. Ikabidi mwenyekiti tuna mwenyekiti wa CCM wa Elemara akajaribu kuhoji, basi ni bora mtuambie kuwa Bariki sio mtoto wa Tarimo ili tujue kitu gani cha kufanya. Na sisi kama wananchi tuamue kulibeba hili kwa sababu Bariki alikuwa ni mwenzetu. Hoja ya msingi ambayo bado wanajaribu kuisema, kwa kuwa Bariki ana eneo lake hapa hawezi kuzikwa, kwa hiyo tuende kule Moravian tukaangalie sehemu aliyozikwa kaka yake ili Bariki aendelee kuhifadhiwa pale. Lakini hoja nyingine imetolewa ni kwamba hili ni jiji sasa hivi. Sheria hairuhusu kuzikwa popote pale isipokuwa ni maeneo maalum. Sasa kitu anachokazania hapa na mila na desturi, mila na desturi. Nimejaribu kutoa mawazo kuwa hizo mila na desturi sio sheria ambazo ziliwekwa na Mwenyezi Mungu, ziko katika vitabu labda Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Zinaweza zikabadilishwa kutokana na mahitaji na matakwa ya familia au ya wananchi.
La kufariki huyu mtoto Bariki limesononesha sana watu. Sababu Bariki ni mtoto aliyelelewa vizuri, ambaye anaheshimu kila mtu na mwadilifu wa hali ya juu sana. Ndio sababu unaona watu wanahaha na kulia sana hapa. Tatizo ambalo limekuja kutokea hapa ambalo limeumiza watu zaidi ni kukosekana ushirikiano wa boma la kuonyesha wapi msiba utakaa na wapi atazikwa. Ndio kisa hii kelele yote. Sio kwamba wananchi wanakichaa. Ni kwamba ili swala linaumiza watu kutokana na hali ya marehemu mwenyewe alivyokuwa anashirikiana na umma.
Kwa tathmini yako tu, umekuwa ukisovu vikao vingi. Hiki kikao kwako kimechukua muda gani na kimekuwa kigumu kiasi gani?
Kimechukua muda mrefu sana kwa sababu boma haliko wazi juu ya wapi huyu mtoto wao azikwe. Ndio sababu naona watu wanakuwa na hasira. Na nimemshauri huyu mzee wa boma hili ajaribu kuongea na baba yake Bariki kule Nairobi hospitalini ili watenge eneo dogo hapa la kaburi, huyu mtoto azikwe hapa, kwa sababu ni lao tu. Sasa wanakwenda kule Moravian wakaangalia uwezekano wa hiyo nyumba yake kama inaweza ikavunjwa wamzike kule. Kuna sababu gani kwenda kuvunja nyumba kule wakati ardhi iko hapa? Mwenyekiti wa boma amekuja hapa, lakini anataka kuwa wazi hili la Tarimo. Lakini Tarimo mwenyewe ni mtu mgonjwa, siku nyingi anakaa Nairobi.
Kwamba Tarimo mwenyewe angekuwepo haya angefanyika.
Yasingefanyika sababu angekuwa na uchungu, huyu mtoto wake mwanae ndiye amemzaa. Hamna sababu.
Lakini kwenye kikao pale amesema huyu ni mtoto wa nje.
Sio mtoto wa nje. Si ndiye amemzaa? Mbona amekuwa naye siku zote hapa? Mbona amemfundisha sekondari? Bariki alikataa mwenyewe kwenda chuo kikuu. Lakini mtoto hasa wa Tarimo anamkiri, ndio sababu amempa kule nani? Kule Moravian na kumjengea nyumba. Mzee wa boma hili angeshauriana na ndugu yake kule Nairobi, wafanye uamuzi wa haraka sana, eneo litengwa hapa, huyu mtoto azikwe hapa, kwa sababu mwili ule utaharibika, kwa sababu unazidi kuhusishwa na kansa na TB. Itakuwa ni kama kumtesa,
Huyu bibi hapa amesema hakuna msiba. Kwa nini alisema hakuna msiba?
Mimi sijui. Sitasema lolote kuhusu huyu bibi. Hiyo ni tabia ngumu sana. Ni kama unafiki. Lazima binadamu yeyote aliye hai katika dunia hii athamini. Unavyomthamini mtu akiwa hai, unapaswa uendelee kumthamini mtu huyo hata akiwa mfu. Uhakikishe kwamba unamstiri, ukijua kwamba huyu ni binadamu mwenzako na wewe siku moja utakufa. Ukiheshimu mtu akiwa hai na ukiheshimu maiti wakati mwenyewe amefariki, na wewe utaheshimiwa hivyo hivyo. Utaheshimiwa hivyo hivyo.